Very, very unpredictable. You might have the most trophies and everything, but kila team ikikuja, you're not meeting the previous team that you met. You're meeting a new team. Now pia wamekuja with the same aim of winning that trophy. So it would be good, hata kama they have the history, they know that they've done this before. It's good that they keep their antennas sharp, wakijua anything can happen at any point. So najua hao pia wabeka wanakuja wakiwa na psych, wanataka ku maintain, lakini pia wakuja wakijua si kurahisi hivyo. You have to put up a fight, because they probably didn't know that Morocco would put up such a fight. But we saw what Morocco did. So najua hata hao pia sahii wamejua si rahisi hivyo vile walifikiria.
It's not easy.
Hiyo group sio utakuwa unacheza on Sato. Scotland Morocco inaanza 1 a.m., alafu 3:30 pale Brazil Haiti. Michael, prediction yako ya hiyo Saturday utakuwa hivi macho pia?
I commend Haiti honestly. Na wahurumia kidogo going against Brazil. Na wahurumia although
Hiyo pia naona goals galore hiyo siku wanaingia kulipisha hiyo game pia.
underdogs. Unajua tusidanganyane. I think Scotland wataona shida against Morocco. They are not Scotland unless they are now prepared. But that match against Haiti, they were not in the game. They really did not show us who they are. You know, Scotland is strong because of their relationship, of course, na ujirani na almost the same na England. So wanajua na almost the same playing style. Na playing against Haiti wanapata kamoja, inakuwa ngumu sasa against Morocco, a team that attacks very well, a team that plays with almost six players in the final third and shoots from anywhere in any angle. So Scotland lazima wakuwe tayari kwamba this is not merely another game. Nini, lazima tushinde ndio tupate at least 6 points. Always game ya kwanza, hata kama ni mnyonge, game ya kwanza ni advantage kushinda. So Morocco wataingia wakijua hatukushinda game ya kwanza, and if we don't win this one, then Scotland itakuwa imepata 4 points. On the other hand, wenzetu wa Haiti nao, I mean, kina Brazil watang'ang'ana kule, ikue ni noma. So hesabu zinavyopigwa, Morocco lazima washinde their next match so that they are in a better position to qualify for the knockouts.
All right. Let's get into Group D. In US pia waliamua as hosts we have to do the show off vizuri, wakapiga mtu 4. Hey.
Ilikuwa noma.
Ilikuwa noma hiyo.
They did it properly.
Ai, US bana.
Yes. Your set tops hiyo Group D with 3 points. Goal difference yao 3. Australia pia wakasema they have to get some points. They have 3. Turkey with 0 and Paraguay with 0. Namiso, hii game, yeah, versus Paraguay, ama tuseme tu Paraguay was just weak for them.
Ni participants wengine pia.
I think they were weak na tuliona the result iliprove walikuwa a weaker opponent. Plus bado tuta insist wenye wanacheza home, of course, kila time they have the support and everything. So I don't have much to say about Paraguay. I hope coming forward kwa game next they'll show us something, sababu hapo hivyo hiyo game ilikuwa hata uchungu kuwatch, ilikuwa too flat, nothing exciting about them. But hopefully moving forward they'll surprise us.
Sasa moving forward ni hiyo ya USA Australia. Michael, hiyo game unaona
Wacha nikwambie, kuna games nyingi ambazo kidogo wanaekanga kando story ya mpira kidogo, pia wana focus on their history in terms of even the political grounds.
ikitamba vizuri?
Wamekuwa ni marafiki sana, lakini unajua Australia and historically Australia and England ni mandugu, ni marafiki, ni mtu mmoja. So when England is playing USA is something else kwa sababu ya mambo tofauti tofauti ya urafiki, different styles. England wameemulate football, soccer, kule wako na football ile yao, and even I think kumekuwa pia na hayo maongezi kwamba huku sisi Marekani upande wa soka inakuwa ngumu, but I can tell you itakuwa tough match Ndio maana nimeanza na hiyo historically kidogo imekuwaje. So kutakuwa na mara mbili, mpira na kutafuta bragging rights. Sisi ni USA, lazima tuwapige. Sisi na Australia pia sisi tunaamka. By the way, Australia inafanya vizuri upande wa wanawake kuliko wanaume zaidi. Timu yao ya wanaume haitambi vile kama ya wanawake kwa ule upande mwingine. But this time round I think Australia nao kushinda game yao ya kwanza itawapatia motivation ya kuingia kwa ya pili. They'll know that USA ni hosts, wako nyumbani mbele ya mashabiki, lakini sisi wote tunaongea Kiingereza na lazima tung'ang'ane kuwaonesha pia sisi tunajua. Although mimi nina feel in a way Marekani kuna vile, yes, walitumia chances zao, but kuna weaknesses wako nazo sana, especially in that midfield. In that midfield wako na weaknesses, unapata kina Weah ndio wanajaribu kudrop kuchukua hizo balls, but wasipochunga, wasipoangalia vizuri, timu kama Australia ambayo inasema maybe we don't have anything to lose, we are not the host, might frustrate them na maybe hiyo game iishe draw, although USA watakuwa na upper hand, but Australia pia ikiisha draw inamaanisha wote wawili wako na nafasi, so kila mtu atakuja hapo akijua anakuja kushinda, but ikiwa mbaya ni draw. But I give it a, mi naipatia draw by the way. Niliona ni kama hapa hatutasimama, sitasimama na mtu mmoja because both countries niko na interest.
Tangaza msimamo.
Hapo ni draw 1-1 maybe.
1-1. Aya, na mi so Turkey, Paraguay, I mean, as much as you're saying, the Paraguay game yao pia, considering what we saw from USA, we didn't really see much from them.
Exactly.
So do you think Turkey will be getting into this game wakijua venye tulifanyiwa na Australia, hii ni payback time?
Mkishaanza na lose na loss, of course, mki move forward there's that anxiety, you don't know, there's a lot of what ifs zenye zina come along. Na Paraguay matches walipigwa, at least unaona walijaribu kujidefend, wakarudisha moja in the defense, but Turkey did not manage. So moving forward they'll probably come up a bit stronger, watakuja na mentality wakijaribu at least to register a win, to earn points, which is a good thing. But najua pia Paraguay, given that wote wawili wali lose, so au pia wako under pressure, they want to prove themselves. And kama walipatana na USA mara ya kwanza wakalemea, najua saa hii wanataka juu waliona Turkey walipigwa, now they know at least wanaweza wakalia kidogo. So hapo hivyo unaona ni kama kuna mtu atatoka na
No, sema tu nini.
Hata wewe tangaza msimamo
Tangaza msimamo pia.
ama mi pia ni hata mi pia hapo hivyo naweza ekelea draw.
pia.
Acha niseme tu, hata mi pia naona ni kama watatoka draw.
GG ama
So tuseme tushaamua wale wana qualify kwa hiyo group ni USA na Australia.
Australia.
Exactly. Hawa wengine, thank you for participating, it was good, but
But Paraguay inaweza pull a surprise. They are good historically, wamekuwa poa pia. Wako na wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye hii World Cup. Motivation pia nafikiri wakipata proper wanaweza songa vile inafaa.
acha tuone.
Wacha tuone venye itakuwa Group D as well. Group E, tuangalie Group E ni yenye they're fresh from playing hivi majuzi Germany wakafanya maneno yao pale, then Ivory Coast and Ecuador. Germany wanatop hiyo group with 3 points, followed by I think they have do they have the highest goal difference?
I think the highest
Yes.
Wako na wao ndio wako na highest goal difference,
Wale wanafuata ni US
USA na 3 points pale. Hii itawasaidia huko mbele sana.
kabisa.
Ivory Coast wako na 1, alafu 3 points. Ecuador na Curacao wako na 0 points. Group E tuseme pia Germany na Ivory Coast ndio
Hiyo tumeamua pia hiyo.
ndio tu, au pia wanaenda hao wengine.
Hata sio sisi tumeamua. Ni wao wenyewe ndio
ni wao ndio.
Totally.
wameshaamua.
Then there's Group F. Pia wao wamecheza very recently. Sweden ndio wanatop hiyo group where they have 3 points, and then Japan wako na 1 point. Netherlands also have 1 point. Tunisia, hii ni game ilinishangaza sana wenye Tunisia walifanyiwa 0.
Tunisia.
Let's talk about hii Group F, Michael.
Personally, allow me to speak about, I mean, on Alexander Isak. Isak, I think it's time to redeem himself.
He was, I think, the biggest flop of 2025-2026 season with the Liverpool. Pamoja na Gyökeres. Gyökeres pia ni flop sababu hakufunga vile tulikuwa tunatarajia. Kama mnataka kupiga mawe, mpige mawe watu wa Arsenal. He flopped. But Isak, I think ni time ya kujiredeem. And if definitely he makes it, he succeeds to carry Sweden, I think ana uwezo wa kupata timu nyingine tena. So Isak, tafadhali piga mabao vile inafaa. He scored, if I'm not wrong. So jaribu piga mabao, alafu utapata timu nyingine ambayo sio Liverpool na utasonga, kwa sababu saa zingine hizi tournaments zinatumika pia ku correct the wrong. If ulikuwa na season mbaya, unaweza jiredeem. So for me nafikiri it's time.
Naona wewe umejiappoint the king of transfers. Yaani leo tu kazi yako imekuwa ni kuadvise watu mahali wanafaa kuhama waende
Naambia saa hii, by the way, saa hii makochi wako, hey, wako ridho mbaya.
Leo coaches wanafaa kuwa tuned in. Wanasikia za Michael wanaandika.
Ai, mi nawaambia ukweli, nawaambia ukweli, nilianza nikiadvise Chelsea, nikawaambia endeni Williams wa South Africa na Sundowns, that boy is good. Number two, Isak toka Liverpool. Chukua, piga bao.
Alafu ukaanza kuadvise Matano pia ukamwambia.
Nikamwambia Matano pia, nikamwambia shikilia hapo hapo ndugu yangu, hiyo team ambayo unafaa tu ubakisha wachezaji wawili kwa hiyo team, au wengine wacha warudi Div 1, Div 2 wapate experience. Tafuta wachezaji na ofisi imsupport, atapata kikombe, atawahi.
Na mi so performance ya, ukiangalia performance ya kina Isak, Gyökeres, when they play EPL na venye walicheza hapa World Cup, is mindset inakuanga the same from club football to yenye unachezea nchi yako? How do they even get into these games wakijua now this is for my country?
I think mindset huwa ina shift kidogo because huku kwingine ni club loyalty, yes, but hapa sasa ni wewe unaonyesha allegiance kwa nchi yako, na definitely unaekewa a lot of pressure by your countrymen. You want to perform and you want to prove yourself to everyone, so definitely moving in unakuja na a different mindset, but performance zao huwa zina vary, sababu ukiangalia pia hii team chemistry kwa hiyo club ingine umezoea watu, maybe unacheza nao on a daily, unacheza nao kila time, mmezoeana, communication, mna train pamoja, but then you come to this side, mna train tu kidogo, and in that short duration bado mna expect kubuild team chemistry na bado mnafaa kuperform the same way. So performance kidogo huwa ina vary, but all in all mtu anajipea psych and you know very well that you're doing this for your country. Kwa hivyo mindset definitely lazima huwa zimebadilika.
Barnabe, performance ya Tunisia as they get into, after hii thrashing ya 5-1, as they get into now the next game, even for their stars, una expect hata coach sasa sahi pale kwa dressing room and the conversations pale, what do they need to change as they get into the next game?
I think the coach tried his best, of course. That selection wasn't really a bad one. Having in mind that Tunisia also impressed in AFCON last edition. They did well. There's no huge changes in terms of collapse from the team that participated back then. They've been at least together for that time. So saa zingine ni bahati mbaya. You plan as a coach, hey, mazee unakuja unalimwa. You thought you had the advantage of your opponent, but inakuwa ngumu. But I can tell you, if they manage to win their next match, they're back in the game. And mimi nawaombea because Tunisia is a powerhouse and we cannot write them off. They are still in the game. Kupoteza game ya kwanza, yes, ni ngori, but you still have two to go. You can still maximize. Just make sure that you win the rest and na uombee adui yako na yeye apoteze.
Ombea adui yako. Okay, song.
Sasa inakuwa hivyo, usaidike hii side na uombee na wewe pia wewe ung'ang'ane kushinda zako.
Ingine apotee.
So if he wins the two, is good.
Very valid.
Those are 6 points.
All right. Before tuende break, tuongelee pia Netherlands, Japan. Virgil van Dijk alianzishia Netherlands vizuri, lakini Japan pia wakasema sisi si wachache na miso. Your analysis ya hii game, 2-2.
Because whenever game inaisha draw, to me huwa na interpret kwamba these are two teams wenye walipatana na wakatoshana nguvu, hakuna mwenye alishinda yule mwingine. So it was a tough game, a bit tough, lakini tumeona wote wawili wameng'ang'ana na they've managed to hold each other mpaka dakika ya mwisho. So that is actually a good sign for me, naweza sema, kuliko watu wenye wanaanza game na loss. I'd rather hawa watu wenye wanaanza game na draw, at least unajua mahali mistakes ziko na umelearn na mistakes zako. So moving forward, I don't know, mi naona Netherlands waki make it kutoka kwa hiyo group stage. I think Netherlands will.
Lakini sasa au Netherlands, unajua pia unajua hii ni si Netherlands ya kitambo. Mazee, hii Netherlands iko tu na watu wengi wa nini wa kukula nini, hawana nguvu. Wengine ni wazee kama Van Dijk. I mean, people need to understand that sio sasa kutegemea Van Dijk iliisha. Yes, sawa amefunga, okay, sawa. But we have quick boys like kina Nakamura wako pale, he scored. And Japan pia Netherlands waliona ni kama team ambayo kidogo iko weak, but wale boys wanajua when it comes to fighting for their country, look at them. Wanajua hapa tunacheza against a giant, we want to make a name for ourselves, so wacha tupambane. And that's why pia nasema if Tunisia inaweza tu ikajiredeem nao kwenye next game, kwa sababu sasa unaona hizo Tunisia inaweza shika Netherlands vizuri sana, lakini sasa wasipojipanga mapema itakuwa ngumu. So
Netherlands Sweden, saa 2.
yes, Netherlands, kai. Netherlands Sweden, hapo sasa ndio mtajua Netherlands si kama ile ya zamani. I give it to Sweden probably a 3-1 because they know kina Isak, kina Yoke, wanajua Van Dijk vizuri pale nyuma. They have played against him before, so it's easier. And ukitaka kushika Van Dijk, mshike kwa set pieces. Make sure unampatia mtu ambaye atamsumbua because hapo ndipo yeye hufunga. Wakati wa kona, free kick ndio yeye ukuja. So shika yeye, mpatie mtu ambaye atamzungusha na umemalizana na yeye. Then 1v1 zako make sure unamwai pale kwenye defense. So sio ati hawawezi kupigwa. Nafikiri ukiwa na strategy mzuri, hakikisha kwamba unawafunga from the flanks because na yeye pale center, that center back position pia naye anajua ako na experience poa. So tokea pale then jaribu kuzileta 45, watachanganyikiwa.
Nimeona throughout this season wewe you have uko na personal vendetta against old players, sijui ni kwa nini. Na mimi nilisema, and again I'll repeat, mi naona with age comes
Oh, why?
Experience.
experience. This is someone who's done it before, so labda tactics ndio hakuji na mpya, which is a bad thing, lakini experience yake.
With age comes uzee.
And now that brings me to hiyo swali niliuliza earlier, top scorer.
Yes.
Unaona akiwa nani hii World Cup?
Mbappe,
Mwenye atachukua hiyo golden boot?
Mbappe.
Hapana.
As we take a break, bado hujafikiria? Ama tunge break kwanza ama
Bado kwa sababu nataka nini raundi ya kwanza iishe, nione Ronaldo ako wapi, nione kina Diaz wako wapi, then
Unajua so far I think kuna wa USA anaitwa Dogun ama
Yes, Logan.
Balogun hakuna,
akona mabao mawili and there's
ni kierere,
But ni
another player pia
ni kierere, ni kierere.
mapema bado, bado ni mapema, ndio tunaanza. We
Kierere.
Ni kierere.
cannot, it's still too early to say.
USA wanatolewa nini? Wanatolewa knockout za quarter finals. Just wait.
Na watakusurprise, by the way.
Ah.
Watakusurprise.
Hizi nchi zote zenye zina host wanatolewa wote nini knockout.
So as we stand, nichukue break. So as we stand, wewe bado
Bado sijaamua round 1 iishe ama round 2.
Rando, for you Damiso?
Yes.
I am vouching for Mbappe sana sana sana.
I know why.
Why?
I won't say.
Mimi I'm vouching for him. Ni mapema by the way bado to decide. Hata wewe mwenye tayari ako na two goals, it's still a bit early. Games bado ni nyingi, ndio tumeanza, kwa hivyo bado kidogo, lakini mimi nimeshasema mimi and Mbappe.
Although naona mabao mingi. Nyinyi ni sawa sawa. Although naona mabao mingi, scorer anaweza vunja rekodi ya last World Cup. Yeah.
Sawa sawa. Back at home, what do you think? 22047 is our SMS number. Tunaenda break side. Tukirudi, you can call us live 0795 045 864. Ama unaweza tu text or ututumie video pale kwa WhatsApp 0793 267 279. Utuambie so far pali tumefika.
Unaona nani anaweza kuwa top scorer, who might just clinch your golden boot? Tuambie pale and we'll be reading your feedback. We're taking a short break. We'll be right back in a few. Karibu sana, this is MondayBlitz. In case you're just joining us right now, mimi nafahamika kama Stanley Nyaringita and we're joined by Michael Banabe na Namiso just to really tell you what is happening all the way uko USA, Canada, Mexico, hizo points zote so far the results zimekuwaje, and we've been trying to understand so far before World Cup na venye hata World Cup itaisha, nani atakuwa top scorer, who will clinch the golden boot? Itakuwa an old player ama one of this youngins? So far Namiso amesema Mbappe.
Yes.
Banabe anasema tungoje kwanza, tuone, tungoje tuone.
Tungoje. Ngoja tuone, but nafikiri anaweza kuwa one of these old guys wenye wamekuwa kwa game for some time because they understand really the dynamics.
Kama unataka kusema Ronaldo, sema tu vizuri.
I'm not saying Ronaldo because I'm not a fan of Ronaldo, but I respect him.
Okay. Si mwache tu kama his last dance yake, mwache tu achukue.
Even my favorite, even the goat himself is also his last.
He has to earn it. He has to earn it.
Messi.
Yes, he's the real goat. So hao ambao wanakuja na, by the way, mafans wa Ronaldo ni watu emotional sana. Very very emotional. Ukimgusa kidogo anaanza kukasirika and that's the problem. Hatoi facts, anaanza kujam. Although mi najua na mi nakwambia ukweli, mi najua Portugal ita win World Cup. I've said it before. Watafika finali na watawin hii kitu. So unaweza pata pia ni Cristiano because pia mtu amefika finali unapata mostly ndiye anabeba hii kitu.
Na kweli.
Yeah.
Mimi kama mtu wa France, nitataka kusema ni France itashinda. France is playing tomorrow, Senegal, Namiso, hiyo game itakuwa a very difficult one from where I sit. Both sides are experienced in different levels.
Yes.
Namiso, unaona hiyo game ikiishaje? Prediction yako?
Hii itakuwa tournament ya Francophone Nations and we are here for it. Both teams are good. Very, very good. Senegal undeniably good na France pia wako sawa. So unajua watu wengi wana anticipate na watu wengi wanaingoja, mimi pia naingoja. I don't know what will, sijui ni nini watu watafanya iwa set apart. Sijui France wataleta tactic gani yenye itawa set apart na Senegal na iwapatie win. But deep down in my heart, I'm very conflicted because I love France and I love Senegal.
Same, same. I think we're on the same page on that one.
Alafu imewekwa time poa saa 4 usiku.
Bana.
Ya kuwatch, at least hiyo tutawatch sisi wote. Kwa hivyo
Hiyo watu wataona bana.
Ni saa 2 ama saa 4?
Saa 4.
Saa 4 usiku, yes.
Saa 4.
Sijui itatoka aje. Hiyo mimi hapo hivyo sitaongea, sitaeka, hapana, sitaongea, sita predict sababu wote wawili ni wangu, wote wawili nawapenda and I believe they both have what it takes.
Sema tu. Sema tu.
So for me ni langu jicho, nitangoja kama shabiki nione.
Saidia. Saidia mtu wa rent.
Aya, tutoe maneno ya predictions kando kwanza kidogo.
Saidia mtu wa school fees.
The players, players to watch for this from both countries.
From France, of course, Mbappe himself.
Na N'Golo Kante.
He's one to watch out for. And as Barnaba says, Senegal is coming in with, is it Akina Kante?
Kina N'Golo Kante, France bwana, the legend, the Chelsea legend who is I don't know kama by the way ataanzishwa, but I think he has all it takes. He has been amekuwa top top kule Saudi huko kwenye anacheza na ile siku hizi wana respect hiyo ligi sahihi and I think itakuwa noma sana.
Kwa starting.
Kina Koulibaly definitely najua wanataka pia kustamp the authority na waoneshe sisi ndio the African Kings and hao wachezaji wenye nyinyi France mnatumia, hao ni ndio ndugu zetu, hao ni sisi tuliwapea hawa, ukoo wao uko kwetu because wengi ni wao kule.
Unasema pia pale kwa tactics itakuwa ngori juu hata the language they speak wanaelewana nini.
Yes, wote wanaelewana and then unajua wote wanatumia 4-3-3 formation. I've seen them play before. So na ni attacking sides, they want to dominate. Senegal ni team inataka kubuild from the back. France ni team inataka kubuild from the back. By the way, unaweza ona a very boring game but very tactical. But mtu haelewi lazima exactly, kila mtu atakuwa cautious.
Ile imejaa ni bas defense mostly ndio ina take over.
Yes, because wote ni world class. Kila mchezaji yote ambaye yuko pale, kina Mane, Sadio Mane, wote wamecheza international, wamecheza England almost wote, kina Konate, kina Sarr, wote ni wazuri pale. So mimi naweza shauri sana Wafaransa wajichunge because if at all Senegal itapiga France, if at all Senegal itapiga France, lazima pale tupige gwaride na tuwaambie nao ni sisi pale. Kuna kikubwa kando ya mpira, even kisiasa, unajua Wafaransa walikuwa Afrika,
Kidiplomasia.
kuna mambo mingi sana. So Wasenegal unajua watafurahia na watu wa West especially watafurahia kuona Senegal tapiga, na hapo ndio draw huenda ikatokea.
So most probably hatutaona ile goals galore za kina Germany nini.
No.
No.
Most probably ma 1-2, 1-1, ma draw ikienda sana.
Exactly. Ataka goals zitakuwa, kutakuwa na very small goal difference.
Yes.
I think teams zote zimekuja ku prove themselves.
Kuna a very strong, but ukiangalia paper to paper, France has experienced players really. Kina Jules Kounde ambao wanacheza mpira kina huko PSG huko. Nafikiri itakuwa tactical huku kwingine au kina Konate vile nimekwambia. Ukiangalia goalkeeping, Mendy yuko pale. Mendy anataka pia kurudi kwenye ubora wake. Nasikia anataka kurudi Manchester United, so lazima aimpress kwenye World Cup. So unaona pia ako under pressure.
Yeah,
Tuko na wachezaji wengi wazuri sana ambao wanataka pia kurudi kwenye world map. So it won't be easy, and I think this is the game for round one, the main game for round one. As I've said, unaweza ona imebo, mtu haelewi tactics in football ataona hii game ina bore because ni quick quick quick, alafu pia inatumia nguvu mingi sana. Huenda pale tukapata yellow card zaidi ya tano and even red card, because kina Konate saa zingine ikiumana, kina Koulibaly ikiumana saa zingine anakuingia nguvu inakuwa mingi, so itakuwa hatari.
Inafika mahali hiyo na
Kila mtu awatch hii game, ni noma.
Game ingine kuwatch leo usiku 10 p.m., Belgium Egypt. Remember, Radio 47 will be announcing this game for you pale. Kina Hassan Kauleni na vitu lumbilumbi, vitu tululu, Lucky Heriano pale watakuwa na kutangazia game Belgium Egypt. Mo Salah pia anaingia game na expectations zake.
definitely.
Make sure amesaidia sana Misri. Saidie watu wa Misri, tunasemanga ni kuelekea Misri.
Wao sasa wako Misri.
Peleke.
But watu wasee wasieke mzigo sana kwa Salah, even in AFCON being that yeye ndio ilikuwa yake ya mwisho. Nao sasa World Cup pia tunaona ni yake ndio ya mwisho. Watu wasimpatie pressure, msimpatie mzigo. He will do what he will do. Kina Trezeguet pia wako wafanye kazi, waache kusema ati Salah peke yake ndiye tu anaweza kuja saidie team. So ikuwe tu uzuri washajua, wanajua kwamba he's leaving. Kochare ashajua that we need to find a replacement. That's why unaona Mo Salah ataanza, lakini dakika 60 atatolewa, and we can bet on that because already time is up for him. But upande wa Belgium, it is no longer again the Belgium that we used to know, where the likes of Eden Hazard were there when Kevin De Bruyne was Kevin De Bruyne. He's good, yes, with Napoli. He has helped them, but he's not the main guy pale. Tuko na ndugu yake mdogo Eden Hazard, wanaweza kusaidia, but kidogo saa hizi hakuna kingpins kwenye hiyo Belgium. So kidogo nafikiri na if Egypt watajibeba vile inafaa, nafikiri wanaweza kumpiga mwana Belgium leo, maybe 1-0 or 2-1, or maybe a draw, but I don't really think that Belgium itamweza mwana Egypt. Sidhani.
Yeah, plus I think hii ikiwa last dance ya Salah, of course, you want to live in style. You want to make a statement. So he's probably looking to prove a point. He's probably looking to make a statement. So the field is his tonight. Let's see what he will do. But vile tu Michael amesema, team isitegemee player mmoja. So I hope.
Now, on that, because amesema we might see a situation where ikifika 60th minute anatolewa. Ikiwa the other way yenye aingie Around the 60th minute asianzishwe. Will that make a difference for Egypt venye performance hiyo itakuwa?
It might. Anaweza ingia dakika ya mwisho na turn things around ama akuje a complement what they are already doing. So it might work in their favor. All in all, I think the coach is always right. Coach anajua vile amepanga squad yake, ame-analyze, anajua mbona amweke starting ama amweke finishing. So my belief is mahali popote mahali atawekwa, his talent is undeniable. We know him, we've seen his performance, and this won't be any different. Being a World Cup, mtu anakuja na your last mojo, and him vile anajua anatoka, definitely anataka kuleta the best yake. So hopefully, yeah.
Tactically, if I was the Egyptian coach, I wouldn't prefer to bring Mo Salah I wouldn't really in the last minutes. I would prefer starting him because there's that motivation that he gives the squad.
Anze.
There's that leadership that he gives the squad. On the other hand, pia inafanya the opponents anakuwa more serious. Let me ask you a question. Tactically, if Mo Salah atakosa kwanza and bahati mbaya dakika ya 70 wakati unamleta mko chini 2-0, pressure yake itakuwa juu sana, sababu kila mtu atakuwa anamwangalia Salah, turudishe hizi mabao mjamaa, ye we ndio god of football in So pressure itakuwa kuliko yeah.
Oh yes. So pressure hata itakuwa even double kuliko yenye angeanza.
But wakati unamtoa na unajua pia anapoingia opponent atakaza zaidi because anajua Mo Salah can do it. If ataingia dakika 70 na tuko 2-0 up, sisi kama Belgium lazima tukaze kwa sababu tunamjua. So defender atakuwa makini zaidi. But if Mo Salah atatoka wakiwa 2-0 down, kochare ataita mchezaji amwambie, "Ni aje bro, they don't expect you to do anything, enda jitume, waoneshe what you can do," and the replacement ya Salah can do it. The same way hiyo pia inaweza kosa kuwork na yanamiso. Unajua ball nayo inakuanga mazee.
50-50 chance.
Yeah, unaweza enda pia upate hata huyo defender mwenye unaambia shike Salah amechoka.
Amechoka.
Salah naende atapata sasa the leeway ya kufunga. So sometimes, but unaangalia which one is more likely, which one is realistic.
Aya, on Wednesday Portugal wakipigana na DR Congo. Will that same tactic ya Roro kuanza
Roro has to start. Yani kuna vitu zingine hata Messi has to start whether ako chini ama nini, he has to start tactically and also for the mental health pia ya wachezaji na hiyo msukumo na kumuona.
He has to intimidate.
Alafu pia kuna kitu ingine lazima watu pia waelewe, Messi has to start, Roro has to start for the sake of matangazo ya kibiashara.
For the ads?
They have to.
Kwanza unanikumbusha how ads sahi ile water break pale.
Ai bwana. Yes. Do you imagine watching Portugal without Ronaldo?
No.
No.
Maze, do you imagine watching Argentina without Lionel Messi? I mean, come on.
No way.
Hata watangazaji na wenye mabiashara hawatakubali. Lazima kuna vitu zingine tu zinakwanga influenced by other factors than even the coach himself. I'm not saying that they are influenced to start them, but wako pia na quality. Ronaldo amekuwa juu, amebeba ligi. Lionel Messi pia amekuwa juu, amesaidia huko USA. Hiyo ligi ameenda huko, matangazo imepigwa, tumejua mpaka wanachezanga saa ngapi. Kweli uongo? So there's no way you leave him out there.
He just has to start.
Hata kama saa hii hasakami, hasaidii team in defense, but akiwa na ball kwa mguu namwamini, lazima afanye
Lazima auze jina pia.
Lazima uje.
mambo.
So the same for pia Argentina, Algeria, that same Wednesday. Prediction yako hiyo game?
Argentina, bana, that group is something else. That group ni hatari. I mean, Argentina, I think itakuwa draw 1-1.
Namiso.
I think Argentina will have an upper hand.
As much as Fernandes yuko pale, my goat Lionel Messi wako pale, sidhani draw. Draw. Ni noma. Algeria pia watataka kuimpress kwa game yao ya kwanza na wanajua this is Argentina, we are playing against, I think, the defending champions, so we have to make sure that tunakaza, na wana uwezo wa kuwashinda.
Yeah, now on the same breath pia, as the defending champions, you want to prove yourselves. You're out there to prove yourselves. We didn't just win last time, and we didn't just win for the sake of winning. We won because we have what it takes. So I know them coming forward pia watakuwa wanakuja na Wanataka, they have the mojo, they want to prove why they are the defending champions. So this will be a game to watch out for.
Ni ngumu, ni ngumu. Kwanza mimi kama shabiki wa DRC Congo, watoto ba nyumbani, mimi nawaombea sana because hiyo game yao itakuwa rahisi, but
Walikuja na look ikiwa safi, Saper ilikuwa safi sana,
By the way,
Pamba pamba
they made a statement and we hope hizo look haikuwa ni outfit tu peke yake. What we saw kwa hiyo appearance yao pia ikuwe translated kwa whatever they have kwa game.
pamba ya basheri bas. Si hata wewe unapenda miondoko ya hii aina yake, kwa hivyo pia uko na roots pale.
I mean,
So wachana na mambo ya Mbappe kuja pale.
nikuje nyumbani.
Hata Mbappe ni DRC, so sisi wote hao ni mandugu zetu.
Watoto hiyo ni so there's group J, Argentina, Algeria, Austria, Jordan, alafu kuna group K, Portugal, DR Congo, then mmesema Uzbekistan na Colombia tusifocus sana na wao sana pia.
Ah, yeah. No, hapa heshima yenu, lakini
Ama pia wanaweza kuwa underdogs lakini
nani Uzbekistan, yeah? Uzbekistan.
Hao ndio watu wenye sasa luck itawabeba.
Sawa tu, sawa tu.
Kuna wale wenye wametrain, wako na tactics and everything, wana manage, but kuna wale wengine wenye by sheer luck, si ati umefanya kitu extraordinary, lakini umeamka tu na mguu mzuri, ina fall on your side.
The positive thing about hizi teams ni kwamba wanataka kukuprovia mchezaji pale, yeye anakuja, yeye anajua hawezi win hiyo World Cup, but anajua Mourinho is watching hivyo tu, so atakushainia, atakuweka chini, atakutackle, atafanya anything, atawin hizo duels.
True.
So utapata hata kama watafungwa, unapata wamekuwa na percentage poa ya possession, set pieces, because they are giving everything. So na pia unajua sasa nyumbani wanakutegemea, ndugu yangu.
Exactly. The world is watching you na nyumbani pia wanakuangalia.
Nyumbani wanataka pia we upenye as a team na mwaweke kwa map. So the likes of Curacao, they will go into it knowing that we will not win it. We might not even reach the quarters, but let us do what we can do hapa penye tuko.
True.
Na tufanye tu, tujitahidi. But unapata the big names zitakuja zikisema, "Ah, sasa hii ni gani?"
Speak of big names, nataka tumalize na group L. You can have your profile ya group L. Tuangalie because group L has three strongholds pale.
Favorites, yeah.
Alafu kuna moja pia Panama, ni wale pia wa sasa we are doing it for our countrymen and women huko Ghana, Panama.
For our flag, yeah.
This is a very interesting, hebu nione kwanza the first fixtures venye watakuwa wanacheza. But Michael, England, actually, yeah, on Wednesday 11 p.m., England Croatia.
Mtihani wa kwanza wa Thomas Tuchel. Watu wamekuwa waki criticize sana England, and I think honestly for me na feel this is the time that England inafaa ifike finali na they have all it takes. Good coach. I love Thomas. He's a trophy winning coach. Mentality yake iko poa. Reunited with most of good players that he worked with. Having good players that he faced when he was at Chelsea. He has the likes of Declan Rice, anawajua vizuri, good right back in the world. Attacking side, one of the left wingers, Saka. So nafikiri yeye sasa ni ajichagulie wachezaji ambao wanataka kuwatumia, but he is exposed to quality. Ako na quality sana, so yeye ni ajipange, and I trust him because tactically he's good. So if watamsikiza, itakuwa rahisi sana to go past the rest, kwa sababu England haijashinda kitu kwa muda na ni it's time. The Southgate, I think, alikuwa tu anawapeleka round and round, but I think Thomas Tuchel means business and wampatie tu nafasi kidogo na ako na uwezo wa kupambana, although weather itamsumbua because England and USA kidogo haziendanishi kiweather.
Kwanza saa ile jua inawachapa pale.
Yes, inakuwa ngumu, but ameiworkia, ameitrainia. I've seen some of what he has done behind the scenes and he has tried. I think they're up to the task.
True.
Alright.
Hata mi pia nafeel akona some very quality players.
So squad yake vile ataiweka na lineup yake ndio itadetermine, but otherwise he has the talent and he's done the job, so they should have an easy time, sababu kama uko na watu wenye wamecheza before na uko na watu experienced, they are exposed to the EPL and other matches huko hivyo nje, then it means you'll have an easier time. So I think they have an upper hand in this.
Right. Tumalizie na the for Black Stars na Panama na miso hii game, I think the African country kwa hii group L, pia nao nikaa wanaingia hapo wakijua tuko na support ya our 53 other countries.
Natoa support, toa support.
Support nayo tunawapatia, support tunawapatia, but then at the end of the day sio sisi tuko hapo grao, ni
Tunaombea ndugu zetu. Ni nyinyi.
Yes.
hao. Sisi tu ni kuambia, "Go, go, you can do this, you have what it takes."
Sasa hiyo pressure una feel wataingia kwa hii game because they first face Panama, so performance yao with Panama really determines how they also going to be facing England na Croatia later on.
Wakiingia wakijua tunawa support, definitely inawapea morale, but at the end of the day tumesema they have to put in the work, they have to show themselves, they have to prove themselves. And kama wewe ni Mwafrika, if you're an African country, unajua definitely mahali umetoka there is a lot of pressure for you to prove that you can actually do this, to prove that you can fit. Na pia as an individual player, you have to put in the work because you know the world is watching and you want to move from where you are, you want to get something bigger. So I feel like it might be challenging, yes, lakini wakieka in the work, wakitumia the tactics vizuri, they can do it. I mean, it's football, ni game yenye wamekuwa wakicheza, ni vile tu unapatana na watu different, but it's something that you've been doing, so there's literally nothing new.
We congratulate Panama for being here. Honestly, they've tried their best to be here. Ghana as well, on the other hand, ni wasee ambao wanapenda home yao. Semenyo ameshawishiwa for a long time kuchezea England na kuchezea country ambayo si yake. He has said himself, I am proud of where I'm coming from. And so tumewaona kina Asamoah Gyan, they've been persuaded before, but wamekuwa passionate kuwakilisha country zao. And so when you see them, kina Thomas Partey, Ghana has had stars, and this time round I think now that wanaanza na timu ambayo kidogo maybe na yumba yumba Panama nini, wasidharau, waende wapate win watulie, because wakifikia England itakuwa ngumu, wakifikia Croatia kina Rakitic wako na uwezo wa kuwasumbua. So wapate win yao ya kwanza, then hayo mengine tuyajulie mbele.
Yeah, maximize where you can.
But yeah, but I think Ghana iko ina uwezo na wako na squad poa sana.
Yes.
Michael Demiso, tunamalizia malizia, your last thoughts on kitu una expect kuona hii World Cup, something totally different yenye hauja expect na hizo World Cup zingine.
No, na feel turn up ita change. Sahii turn up imekuwa chini kidogo ya mafans. Ita change tukiingia round 2, round 3, even knockouts, watu wataingia kuona ball. But kitu ambayo mi naona stars wengi sana wadogo wakiibukia. Na hiyo hatujaiona hasa kwenye World Cup. Nafikiri ball vile ina change and then tuko na stars wengi. Ushaiona wakati ambapo nyoka imefikia wakati wa kubadilisha.
Oh yes.
It's just an example, but this World Cup inatema watu wengi ambao hatutawaona tena kwa scenes.
Oh yes.
Wachezaji wengi washasema bye kwa club zao.
Any last dance?
Wachezaji, so next hii World Cup inaenda kuzaa wachezaji wenye tunaenda kuona sasa in the next World Cup. So players ambao ni wa young, this is your time.
Oh yes.
Chukua stage, songa mbele, ndio pia upate nafasi. Ina happen wakati signings zinakam kuingia, so market inaenda kufunguka, and now this is the World Cup that everyone is watching, including coaches na technical benches around the world.
Namiso.
Mi naona ni kama underdogs itatu surprise. I think some of them have already set the pace, washatuonyesha they are here and they're not just here to participate, they're here to be seen. And some of them are here with the winning mentality. So much as an underdog might not necessarily win, but I see them moving on to the next categories. I see them moving to the knockouts. Na maybe kuna underdog atafika semifinals. That is what I expect.
Czechia ama Panama?
You just wait and see.
Just to sample a few of your feedback pale WhatsApp 0793 267 279. Remember, hii conversation inaendelea On our digital platforms. Tunataka kujua your player mwenye unadhani ata clinch the golden
Na hujatuambia wako.
Wangu. Hey, I think I'm also, I think earlier on nilikuwa nasema Lamine Yamal in the whole spirit of kuonao my youngins, but tuone how this will be.
Crazy.
Frank on WhatsApp anasema Messi. Hiyo ni yake. Masirono says Ronaldo lazima abebe hii for the last one. Yes, keep talking to us.
Kwani ladies wanajua tu Messi na Ronaldo? Wacheni hizo bana. Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo. Ai. Hawa time imepita. Sasa hii hawezi kuwa top scorers.
Sahi hawezi.
Maybe.
Never say never, never say never.
Maybe, but maybe.
Unajua ukijua hii ndio last run yako, definitely you're trying to put in your best. Unataka kutupea yenye hujai tupea before.
Unajua pia hizi results zina influence a lot of things, including the golden boot. I mean, the ultimate trophy, Ballon d'Or. Pia ina influence. So mbona msieke Dembele hapo? Because Dembele is one of the contenders wa hii kitu.
Sawa, tufanye hivi, injili iende mbele.
Kabisa.
Hii maneno ya World Cup. Asanteni sana for tuning in. This has been MondayBlitz, holding fort for Katela Macy. Tupatana na nyinyi baadaye baadaye, even as we have a wall-to-wall coverage ya World Cup.